We are having an amazing testimony. Why? Kwa sababu niko naye Reverend Samuel Oduor na maeneo ambayo tunapatikana ama uhalisia wa mambo unakukujia kutoka kunafahamika kama Hopewell Baruti Viungani mwa mji wa Nakuru. Katika mwaka 1986 hadi mwaka 1980 mtumishi huyu wa Mungu alipitia mambo mazito sana kule kwao nyumbani. Mambo mazito tu atakuwa anatueleza. Then katika mwaka wa 2008 magonjwa mpaka ikafika na mahali akapoteza macho. Lakini sasa hivi tunavyozungumza, yeye si kipofu. Mungu aliweza kumrejeshea macho yake. Ilikuwa ndo vipi? Let me tell you, katika dakika 20 na ambazo tuko nazo utaweza kuona Mungu anavyofanya mambo kwa njia ya ajabu sana. And of course, Kamiti is my name, nikiamini kwamba tutakuwa sote hadi tamati. Mtumishi wa Mungu, hello and praise the Lord.
Amen.
Wow, I'm happy to be here with my team kwa sababu every time we meet the men of God na wanatueleza vile ambavyo Mungu ameweza kuwashindania. It is something that it inspires our viewer, na naona ya kwamba kwa kweli kuna Mungu ambaye anafanya kazi ambao mwanadamu haiwezi. So kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 1990 atu nyumbani tabu na matatizo.
Yes.
Wacha tuanze hapo.
So 86 tulikuwa mji wa Nairobi.
Wow. Nairobi.
Nairobi.
Yes.
Hapo ndio mamangu na babangu waliwachana.
Mm-hmm. Walikosana tu?
Walikosana, kuna mambo ilitokea tu hapo.
Okay. Yes.
So wakakosana. Na kwa hivyo babangu alikuwa ameretire wakati huo, hiyo mwaka.
Mm-hmm, mm-hmm. Yes.
Na akawa ameenda nyumbani mashamba ili aangalie maisha, kwa sababu bado tulikuwa, yeye alioa akiwa late.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tulikuwa wachanga.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo alienda nyumbani ili akatafute vile ambavyo maisha anaweza anza maisha sasa na kuendelea.
Yeah.
Na kwa hivyo alipoenda nyumbani kurudi Nairobi ndiye achukue familia, akakuta mamangu ameshaenda na watoto.
Mm.
Mamangu alipotoka hapo akaenda Ongata Rongai. Ongata Rongai akaenda kule na watoto wote sisi.
Okay.
Tulikuwa watoto 7.
Mm-hmm.
So akaenda Ongata Rongai na pale akakaa muda kidogo, babangu akarudi.
Mm-hmm.
Kurudi tulikuwa tunaishi Mbotela. Akarudi Mbotela na ndugu yangu mkubwa naye tulipoenda naye Ongata Rongai, yeye alirudi. Kwa hivyo babangu akamkuta kwa nyumba mahali ambapo tulihama.
Yeah. Yeah.
Na kwa hivyo babangu akawa kuingia kwa nyumba akakuta nyumba ni empty, kwa sababu mama alibeba kila kitu. Na akawapata kijana hapo, akamuuliza kijana, kwani nini kinaendelea?
Mm.
Kijana akamwambia mama alihama na akaenda Ongata Rongai.
Mm-hmm. So wakati huo mko na mama nyinyi?
Wakati huo tuko na mama.
Okay, na yeye your brother ndiye amerudi kule nyumbani.
Ndiye amerudi kule kwa babangu.
Yes. Yeah.
Na kwa hivyo wakaja mpaka Rongai. Wakaongea na maadhi, hawakuelewana. Kwa hivyo babangu akarudi na yule kijana.
Mm-hmm.
Then yule kijana tena akakuja akaniiba.
Mm-hmm.
Babangu naye alikuwa ameenda kwa kuna ndugu, mtoto ya ndugu yake anakuanga na garage hapo Eastleigh. Na kwa hivyo akaenda akaomba kazi, na kuomba ile kazi akapewa kazi ya watchman.
Yes.
So kazi ya watchman ni kuchunga usiku.
Mm.
Hana nyumba kwa sababu ile nyumba sasa ilikuwa ya serikali na imeshachukuliwa.
Yeah.
Ile muda ambao alipewa ilikuwa imeisha, imechukuliwa, sasa hana nyumba.
Mm.
So ni kufanya kazi ya watchman na hana chochote ya kuanzia maisha. So ni hiyo kazi. Hawezi kodesha nyumba, hawezi fanya chochote, hata ya kukula hakuna.
Mm-hmm. Yaani hana lake, ni Mungu tu.
Yeah.
Yes.
Na ndiye ameretire. Sasa hana chochote. Na kwa hivyo wakawa na ndugu yangu hapo Sisili, na wakakuja wakanichukua. Ndugu yangu akakuja akanichukua, akaniiba, tukakuja tukaishi Eastleigh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Na kwa hivyo akawa anaambia huyo kijana ndugu yake awache gari moja wazi. Na kwa hivyo tulikuwa tunalala mimi na ndugu yangu ndani ya gari. Then yeye sasa anachunga. Asubuhi tukiamka kila mtu anaenda zake.
We.
Kwa sababu sasa hakuna mahali tunaenda na hamwezi kaa kwa garage.
Mm-hmm.
Sasa
So mnashinda huko kwa street huko mkizunguka zunguka. Yes.
tunashinda tukizunguka, na hapo ndio tulikutana na watoto wa mitaa.
Mm-hmm.
Sasa tukawa hata sisi ni watoto wa mitaa.
Ya mita, ya.
Yes.
Aha.
Sasa tukaendelea na hiyo maisha, then tunakutana jioni saa 12 ndio tunakutana hapo. Babangu ametoka zake, mimi nimetoka zangu.
Brother yangu na ametoka zake.
Hata kuna kuulizana kila mtu ameshinda wapi?
Ah.
Okay. We.
So na unajua hiyo miaka, mimi nilizaliwa 1978.
Yes. Mhm.
Sasa tunaongea 86.
Yes.
Unajua niko na miaka ngapi?
We.
Yeah. So tukakuja, hiyo iliendelea mpaka 87.
Aha.
Na kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya kuna watu pale Ngara wakawa na pale Ngara mahali wanaishi, hizo gate zao wanawekanga chakula, zile chakula zile zimebaki wanaweka kwa gate.
Mhm. Mhm. Yes. Yes.
Sasa watoto wa mitaa wakikuja wanakujanga wakikula, wakipita hapo wakikula wakiendanga.
Mhm.
So hiyo ndio kazi tulikuwa tunafanya.
That yes, yes.
Tukaja tukaishi hivyo, kisha baadaye babangu alipopata mshahara ya kwanza alienda kukodesha nyumba Mathare.
Mhm.
Mathare iko karibu na Mathare ile ya wazimu.
Mhm. Mhm.
Sasa tukakaa pale.
Yes.
So bado hana ile pesa. Sasa hata kukula kwetu ni shida, ya ni shida.
Ni kusakanya sakanya tu, yes. Lakini saa nyumba mmepata.
Nyumba nayo tumepata.
Ehe.
Sasa tunashukuru Mungu kwa sababu nyumba tumepata. So tukaendelea kuishi pale. Nilikuwa natembea kwa wazimu, kwa hospitali ya wenda wazimu.
Mhm, Mathare huko.
Yes.
Yes.
Kwa wazimu kuna matank pipa. Zile chakula za wazimu wakishakula zinatupangwa hapo na mapamba zinatupwa hapo.
So unakuja unachukua.
Nakuja tunatoa pamba tunaweka kando tunakula. Hiyo ndio ilikuwa maisha. Na maisha hiyo ikaendelea hivyo, na kidogo mamangu tena akatumana nikaibiwa.
He, ehe. Mhm.
Nikarudi kwa madhe.
Unaibwa hivi, unaibwa hivi.
Naibwa hivi na ni mimi peke yangu tu naibwa.
Yes.
So sikuelewa nilikuwa naibwa kwa nini.
Mungu alikuwa ashaona hatma. Ehe.
Yeah, so nikaibiwa tena nikarudi.
Yes.
Sasa ndio tukaingia Kiambu sasa.
Aha.
Wakati mamangu aliona sasa mamangu aliona pale Ongata Rongai fadhi amejua na hawataki wasumbuane, so na pesa pia zilikuwa zimeisha, kwa sababu kile kilifanya wakawachana ni pesa alichukua ya fadhi ya retire na zile alikuwa ameweka kwa posta kwa bank.
Na mama sasa. Okay. Yes. Mm, mhm. Na hizi pesa mama anawekeza?
Si alienda tuka watu wakakula yote ikakwisha. So ilipokwisha iliisha hata less than 1 year.
Mm. So Kiambu chwa.
Sasa Kiambu si unajua sasa ni ile mashamba ya kahawa. Sasa nikakuja nikaibiwa tena, tukaingia kwa kahawa.
Yeah. Mhm.
Sasa mimi tukaingia kwa kahawa kule. Sasa maisha ikakuwa mzito kwa sababu hao watoto sasa ni watoto 6. Maisha ilipokuwa mzito, madhe akaona hawezi kwa sababu mashamba ya kahawa zile tunalipwa, watu wanalipwa pesa kidogo.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo ikabidi aolewe.
Mhm.
Akapata mzee mmoja akamuoa.
We. Okay.
So kumuoa, unajua ni mama sasa ako na watoto 7.
Yes.
Sasa mtu ambaye anaweza kukubali kukuoa na watoto 7. So unaona huyo mtu sio apendi hawa watoto, ni wewe anapenda.
Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo amekubali. So wakati alikubali, akaingia, wakaingia wakakaa kwa hiyo ndoa. Sasa shida ni sisi.
Watoto.
Sasa ile vita tulikuwa tunapigwa Kamiti ni ya ile kuja tuone.
Yes. Yes. Come and see.
Kujeni muone.
Kichapo, kichapo, si kichapo.
Yes.
Yes.
Tuko watoto kama 6 ama 7 kwa nyumba, lakini 7 plus yeye tuko kwa watu 9 na tuko kwa room moja, na huwezi sikia sauti hata mtu mmoja, hata sauti ya mtu mmoja hivi.
Mhm. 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 We.
Huyo mzee alikuwa mkali, so angeweza kukutuma kitu na ukose kuelewa ni nini amekutuma. Hiyo ni vita, na ukileta kama umechelewa ni vita.
Yes.
So na huwezi uliza swali.
Yeah.
Sasa ni mtu anaongea alafu unaweza kosa kusikia. Sasa wewe unaenda tu mbio, kile utapatana nayo ndio unakuja nayo, na ukikuja nayo hiyo ndio utapigwa nayo.
Ikai.
Sasa hiyo ndio ilikuwa life.
Oh my God.
Na wakati unapigwa sio kipigo ile ndogo ati hey, msirudie hii.
Ni kugonga kuua.
Hiyo ni kugonga, ni kugonga mpaka wote wanalia. Ni vile umegongwa sasa wote mpaka mamako analia hapo.
It was very sad.
Na unaweza hata mamako anapigwa ukiwa hapo. Siku moja mamangu alipigwa kipigo moja, hiyo ni 1990, ambayo siwezi sahau mpaka leo. Siwezi sahau mpaka leo, nakumbuka hiyo vita. Ilikuwa vita ambao huyo mjamaa alipiga madhe mpaka akachoka akawacha. Na ni mangumi na ni kwa uso mpaka akamng'oa meno kadhaa. Hiyo vita naionanga mpaka leo. Kamiti ilikuwa mzito.
We.
Tukiwa watoto tunaangalia tunaona.
Usiku mchana.
Ilikuwa usiku kuanzia saa 2 hapo saa 3 niliona hiyo vita.
Ehe.
Na hiyo ilikuwa 1990. So mamangu alipoangalia Na ndiposa mimi hata wakati mwingi naongeanga na watu hapa ama nikihubiri, naambianga watu kupiga mama na watoto wanaona ni hatari, kwa sababu kuna kitu iliingia ndani yangu.
It is the worst thing. Aha, aha.
Na mimi Kamiti, kama si kuna roho iliniingia tu ya mauaji, na nikasema huyo mzee lazima nimmalizie tu, siku ile nitakuwa tu mkubwa.
Nini kilikuingia?
Unajua mimi naongea hivyo na niko na miaka karibu 10 na hiyo kitu imeshaniingia. Sasa nilikuwa naomba tu Mungu kama naweza kuwa tu mkubwa haraka, huyu mzee mahali popote tu ni, yes.
Huu nitaua. I'll kill him.
Na so ile mateso Kamiti, mateso ambayo tulipitia, mimi nilitaka kujiua mara tatu. Mtoto wa miaka 10 anataka kujiua mara tatu
Kwa kunywa sumu, kwa kujirusha, kwa nini?
kwa damu. Kule Kiambu kuna kwa na damu, wazungu ni kama walichimba madamu nyingi, so kulikuwa na damu nyingine pale.
Yes. Aha, aha.
Kwa hivyo nikasema kabla nijitupe, wacha nisikie vile mtu huwa anasikia akikufa na maji. Na kwa hivyo nikaenda nikaingiza kichwa kwa maji, nikavuta na mapua, nikasikia mpaka kwa kichwa, nikasema hii kukufa hii ni mzito.
Ukasikia, he? Yes.
Mara tatu nimejaribu hivyo.
Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo wakati mamangu alipigwa hiyo vita, ndio mamangu alitoka kwa hiyo ndoa.
Atawabeba.
Hiyo ni 1990. Sasa atatuacha wapi? Ilibidi atoke.
So mumeenda wapi?
So tukatoka tukaingia kwa shamba ingine tena ya kahawa tu.
Mhm, mhm.
Na kwa hivyo mamangu akaona hii maisha siwezi. Akatuchukua tukiwa watatu. Tulikuwa na kijana moja mkubwa. Yeye alikuwa kichwa yake ilikuwa mzuri, ni kama wazimu wazimu.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anaanguka mpaka kifafa hivi.
Mhm, mhm.
Na kwa hivyo akaenda akatupeleka nyumbani tukiwa watatu. Akabaki na wale wadogo. Tulipoenda nyumbani tukakutana tena na babangu pia, kumbe alishaoa.
Aha. Ooh.
Sasa tukapata baba naye, yes, ameshaoa.
He! Si maisha ya wakati mwingine ni ngumu. Ehe.
Na sasa yule mama, sasa uzuri ni mama hakupata mtoto, hakupata watoto.
Okay.
Na kwa hivyo tukaingia pale. Na kulikuwa na mtoto tena wa dadangu alikuwa wamewachana na bwanake, amepeleka mtoto amewacha nyumbani. So tuko wanne.
Mhm. Mhm. Na ni kama ilikuwa kwenu hii mambo ya kuachana wachana ni kama ilikuwa sana.
Sasa hiyo ndio unasikianga sasa tutaki kuingia hapo sana kwa sababu hiyo ni madhabahu.
Yeah. Yes.
Sasa madhabahu iko hapo.
Huyu anaachana, mtoto analelewa sijui na nani.
Yeah.
Okay, ehe.
Sasa hiyo spirit ilifuata mpaka dada zangu.
Yes. Yes.
Dada zangu wote hakuna mtu ako na bwana wa kwanza.
Oh my God.
So tulipoenda pale tukapata maisha tena hapa sio vile tulikuwa tunatarajia.
Mhm.
Kwa baba yangu mzazi, maisha tena si maisha.
Mhm.
Yule mama tukaingia tena kwa shida zingine, kwa mateso ingine tena, ya kwamba vita ile tulitoka nayo huko ndio tena tumeanza kupata hapa.
Ndio tena amekuja kupata kwa huyu mwingine.
Then tena chakula hakuna. Hii vita ikazidi. Na babangu pia unajua alikuwa pastor.
Mhm.
Lakini ni pastor ambao ni alikuja akaokoka akakuwa pastor.
Ala. Ala.
So ni pastor ambao kanisa ilikuwa kwetu kwa boma.
Mhm. Mhm.
Kwetu kwa boma chini ya maembe. Washirika ni mamangu na sisi wanne na babangu ndio pastor.
Yeah.
So kiongozi wa ibada ni babangu. Sadaka yeye ndiye anatoa mwenyewe. Yule anachukua ni yeye mwenyewe. So kila kitu ilikuwa ni yeye na ni chini ya maembe. So siku moja tukachoka na hii maisha kwa sababu ilikuwa on a Sunday.
Yeah. Yeah. Okay.
Sasa ni kuchota maji na ni mbali kidogo, tunaleta maji, ukifika tu hivi mnapigwa.
Mhm.
Ukifika tu ati mmechelewa mnapigwa. Sasa tukapigwa mara kama tatu. Ai, nikaona hii maisha mimi siwezi.
Yeah.
Ndio nikasema kwa nyanyangu si mbali sana na kwetu. Kitu ukitembea mguu ni kama 2 hours.
Mhm.
Na nikaambia ndugu yangu huyo tulikuwa naye ule tunafuatana, twende.
Yes. Mhm.
Tukaenda kwa nyanyangu. So tukawacha huyu kijana wetu ambaye alikuwa mkubwa, kichwa yake ilikuwa mzuri, na mtoto wa dadangu tulimwacha pale. Sisi wawili vile tulipatikana huko, sisi tulitoroka tukiendanga.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo tulipoingia kwa nyanyangu tukakaa. Nyanyangu pia ni mtu ambaye alikuwa mguu yake ilikuwa mzuri, kama alikuwa na kiwete hivi.
Okay.
Na kwa hivyo yeye alikuwa na shamba.
Mhm.
Sasa alituweka na kazi za shamba, kazi za shamba.
That is the mother to your father or to your mother?
Yes, to my mother.
Okay.
So akatuweka na kazi za shamba. Then ilikuwa inafikanga saa 8, mimi saa 8 nimegonjeka.
Mhm.
Tulienda tu siku ya kwanza mzuri. Kuanzia kesho yake saa 8 kamili nimegonjeka. Na nikugonjeka kulala kwa kiti, kulala chini.
Na nikutapika baridi mpaka saa 12. Alafu huyo mwingine anachukulia hapo.
Saa 8, saa 8, saa 8 ya mchana usiku.
Yes, saa 8 ya saa 8 ya mchana.
So unagonjeka mpaka 6.
Nagonjeka mpaka 6.
Ukipona
Nikipona huyo mwingine analala.
the same same thing.
Yes.
Oh my God.
So
Hey.
tukaendelea. Tukakaa kama mwezi moja. Nyanyangu akaangalia akasema, nyinyi watoto mtakufia hapa. Mama yenu unajua mahali yako? Nikamwambia najua. Akanitafutia transport. Akaniambia enda kwa mama. Mamangu alikuwa anaishi Kiambu wakati huo.
Yeah.
Akaniambia enda ukamwambia, unajua niko na miaka ngapi sasa hivi? 1990. Niko na mwaka 11. Nilipewa transport naenda Kiambu.
Wow. Yes.
Nimetoka home Siaya na train mpaka Kiambu. Ilikuwa mahali inaitwa Yala. Kama unajua, unasikianga mahali inaitwa Yala.
Yes, yeah.
Napanda gari ya moshi mpaka Kiambu. Nikatafuta mamangu nikampata. Na unajua nilienda 2 days. Train tulikuwa na 2 days. Hakuna pesa ya kula.
Ni kwenda kwenda tu.
Hata transport ile pesa nilikuwa nayo sijui ilikuwa na 5 bob.
Yes. So ni fasting by force.
Yes.
Yes.
Sasa nikaenda na maji nilikunywa ya barabara. Siku hiyo nilikuta kumenyesha Nairobi. Kwa hivyo maji ya kukunywa zile zinakuanga kwa barabara kando hivi hizo ndio nilikunywa.
Yeah.
Sababu hiyo ni siku ya pili. Na nikaenda mpaka mahali mamangu alikuwa. Na wakati nilikuwa kaa pale nikaambia mamangu vile mateso tumepitia na ndugu yangu pia anapitia shida na mimi ni mgonjwa.
Yes.
Hata ndio nifike mahali mamangu yuko sikuwa naweza. Unatembea kidogo unakaa chini, unalala kwanza, unapumzika, unatapika, then unaendelea na safari mpaka nikafika.
What? Oh my God.
Mwaka ni 11. Kwa hivyo nikakuta mamangu, nikamwelezea hizo shida zote, nikamwambia ndugu yangu ako nyumbani na ni mgonjwa, kwa hivyo natakikana niende nikamchukue.
Na ni mgonjwa. Yes.
Akaniambia mimi sina pesa. Nikamwambia nitaenda. Mimi niruhusu tu niende, nitaenda nitaleta ndugu yangu. Akaniambia sasa mtoto mdogo, tulikuwa na kijana mwingine ndiye alikuwa kitinda mimba anaitwa Joab.
Yeah.
Akaniambia sasa mtoto, nikamwambia mtoto nitaenda naye. Mwaka 11 umepewa mtoto wa mwaka moja, mwaka moja na nusu hivi. Nimeenda naye, nimetoka Kiambu sina fare.
Na hakuna fare.
Nilienda mpaka nyumbani
Wapi?
Yala
Na
na train.
ukaomba lift.
Nimetoka Kiambu nimeingia train, tulikuwa tunapandaga train, then train zile viti zake zinakuwa za double, zinakaa hivi, unaingia huko chini unajificha. Yeah.
Unajificha huko.
Alafu watoto wadogo ni kama walikuwa ulizwi mambo na hiyo ticket sana.
Yes. So mpaka Yala.
Nikachukua yule ndugu yangu tukakuja naye na tukakuja tena kwa gari ya moshi, tukaingia tu chini tena.
Okay.
Ndugu yangu mdogo, unajua tu tulikuwa hatuna chakula na ndugu yangu mdogo ni mdogo, mwaka moja na nusu, akakufia hapo katikati. Kwa nini?
What?
Alizimia. Ni kukufa, sijui mimi niliona kama alikufa. So akazimia huko chini. Na kwa hivyo nafikiri ni kwa sababu ya ile njaa. Na bahati mzuri Mungu naye anakuwa na watu wake tu. Nilipoangalia mbele nikaangalia bag ya mama ilikuwa na mkate. Hiyo mkate ndio nilienda nikachukua na nikahamisha watoto. Tukaenda nao kwa kiti kingine. Kijana alikaa hapo kwa muda.
So uliiba mkate?
Yes.
Yes.
So nikapatia kijana akakaa kidogo, nikaona ni kama ameanza kurudisha uhai kwa sababu hata macho yake ilikuwa imebaki white. Akakula. Tukaenda. Okay, 98 nikakuja Nakuru. Shida ikanikamata tena. 98 niliacha kazi shambani kwa sababu niliona huko hakuna future na familia yangu vile iko.
Yeah. Yeah.
So nikakuja na Nakuru. Nakuru pia nikapitia changamoto zile zilikuwa nyingi.
Yeah. To a point you lost your sight.
98. So hiyo nikakuja huduma nilianza 205. 208 ile vita nikapoteza macho.
Like uliamka ukapata uoni ama ulikuwa
Nairobi. No, ilipotea nikiona Nairobi kwanza nikihubiri.
Hivi mchana?
Embakasi, Nakumatt ya Embakasi nilikuwa napakanga rangi huko, mimi napakanga rangi. So nikihubiri asubuhi kabla supermarket ianze ni mahubiri. Na kwa hivyo Mimi ndio nilikuwa nahubiri siku hiyo.
Wow.
Jicho moja ikapotea, ilipotea moja kwanza. Na nikahubiri na nikamaliza na nikaombea watu. Kwa sababu huwezi waonyesha ile ujumbe nilikuwa nahubiri ni very powerful. Huwezi waonyesha ati yes.
Huwezi anza tena kulia. Woo, sioni. Ehe.
So hizo changamoto. Sasa wakati nilimaliza ndio sasa stress ikaniingia. So kwa hivyo nikatembea na Nairobi mzima nikitafuta hii macho hawaoni, wakapima, nikaenda mpaka Lions. Iko pale Kangemi, nikapimwa, haionekani. Wanasema wanifanye operation. Nikapigia babangu mdogo na Nairobi simu.
Yes.
Anakuwa Nairobi. Nikampigia simu nikamwambia sasa macho yangu, jicho yangu moja imepotea, nataka kufanyiwa operation. Akasema usifanyiwe operation. Hiyo ni nguvu za giza.
Kai.
Wakifanyia operation hiyo macho yako itapotea kabisa. Nikamwambia sasa asubuhi yake kesho nikampigia simu. Babangu atachukua simu?
Ah ah.
Hakuchukua simu. Kufika masaa kama 5, hii ingine ikaanza kuzima pole pole. Niko Nairobi peke yangu, jamii yangu iko mashamba. Hapa Nakuru tulihama ile vita, tulihama. So sina nyumba hapa Nakuru.
We.
Kwa hivyo mimi huyo si nikaenda kupanda gari saa hiyo kwenda mashamba kwa mama yangu. Kwa sababu Nakuru sina mtu anaweza nilinda.
Yes, yes, yes.
Nikaenda kwa mamangu. So mamangu nikapigia mamangu simu na nikaset hiyo kwa sababu sasa sikuwa naona totally. Sasa sioni.
Sasa imeenda.
Sasa imeenda. Sasa hata hii ingine sasa imeenda. Nimepanda basi ikaenda yote sasa.
Na uambii watu huoni ama umenyamaza tu?
Siambii watu.
Okay, all right.
Sasa mimi nikaenda hata transport kulipa ni vile nilikuwa na imagine pesa ile nilikuwa nayo, natoa tu pesa, hata sijui ni pesa ngapi nimerudishiwa, sijui ni pesa ngapi, nikaweka.
Kai.
Nikaenda. Kufika nikapiga, nikaset hiyo simu yangu, nilikuwa nimeset simu yangu. Call yangu ni ya mamangu tu. Nikifungua hivi, nikipiga inaleta namba ya mama. Napiga ina call, tunaongea. So wakati nilifika kwa stage yetu,
Wow.
mamangu alikuwa pande ile, mimi niko pande ya barabara. Sasa mamangu nikamwambia ni mimi nimeshuka. Akaniambia si uvuke pande ile. Nikamwambia mimi siwezi vuka.
Sioni.
Sioni. Unajua sikuwa nimemwambia kwa sababu nilijua nikimwambia ni stress.
Ata panic, yeah.
Hata anaweza pigwa na atataka. Kwa sababu mimi nilikuwa tegemeo kwetu. Kwa hivyo nikamwambia kuja nishike mkono. Kanishika mkono. Mamangu alilia.
Like you became totally blind.
Yes.
For how long?
1.5 month.
Hukuwahi ona kitu?
Sikuwahi ona. Then kitu ingine, Kamiti.
So unafanyiwa kila kitu, yes.
Yes. Kitu ingine, afadhali uzaliwe kipofu kuliko ushawaiona macho ikapotea.
Ushawahi ona then huoni,
Hakuna kitu chungu kama hiyo. Nikaambia Mungu, afadhali ungegusa pande ingine, lakini si macho.
lakini si macho.
Unanisikia mzuri?
Yes.
So short, nikarudi wa mwezi moja na nusu nikaanza kuona kidogo. Nikarudi Nakuru kwa sababu kulikuwa na demand ya watu wa church.
Ilianza kurudi peke yake.
Maombi. Si nilikuwa naomba. Mi usiku mzima ni kuomba, mchana mzima.
So just praying mpaka macho ikaanza tena kurudi kwanza, hakuona.
Yes. Hakuna hata hiyo iwezekani. Haingewezekana na chochote, maombi tu. Na kwa hivyo ikaanza kurudi peke yake. Nikarudi Nakuru. Kurudi Nakuru sasa ndio problem nyingine ikaingia.
Ya nini?
Ya mwili tena ikakuwa mbaya. Sasa nikaenda, sina pesa kwenda hospitali, nikapelekwa hospitali nyingine hapa, laboratory nyingine hapa town. Nikadungwa shindano. Yani nilipimwa, nikapatikana ati malaria iko juu, typhoid iko juu. Nikadungwa shindano. Kuanzia hapo Kamiti sikuenda haja ndogo. Kuanzia hapo haja ndogo sikuenda.
For how long?
Siku 2. Nilisikia kile sijawahi sikia mpaka kichwa changu karibu itoke wazimu. Kukaa siwezi kaa, kusimama siwezi simama, kutembea ni shida. Hakuna mtu wa kunipeleka hospitali tena, sina chochote, mimi ni yule tu.
Na macho imerudi.
Macho imerudi kidogo, yani ioni sana. Nikiona Kamiti hivi naona siwezi jua kama ni wewe, kama hautaongea na mimi. Kama najua sauti yako nitajua. Naona kimutu tu, kikitu.
Ah. Sasa utapona aje kwa sababu time imeisha? Guy.
Sasa nilikuja hiyo gonjwa hiyo nikaenda hospitali, kuna mambo ilifanyika tu hapo, nikapelekwa hospitali ikaisha hiyo.
Okay. Ulipata mtu wa kukusaidia.
Kizunguzungu ikakuja.
All right.
Yes. Kuna mtu nilikuwa nakaa naye, mzee wa kanisa, alikuwa anaitwa Karanja.
Okay.
Ndiye alinisaidia mpaka hapo. So kuna Mungu Kamiti.
Macho ilirudi after how long now fully?
Fully.
Ama sasa unioni?
Sasa ilirudi karibu, sasa inakuona labda 3 months nilikuwa sasa naweza kuona.
Okay, ilirudi aje fully?
Ilirudi tu kabisa.
Na sasa familia yenu ikoaje? Has God restored those broken relationships?
Mungu alirejesha. Na kuna watu ambao walihusika kwa mimi kupitia hayo. Niliwasamehe. Na
hata wale ambao walikupiga mpaka yule ambaye alikuwa unasema utaua ule mzee.
Wote niliwasamehe. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 45, Yusufu akaambia ndugu zake, wakati ndugu zake walikuja, akawaambia ni mimi Yusufu, ambao mliuza, na si nyinyi mlinileta hapa, ni Mungu alinileta hapa.
Ni mimi Hallelujah.
Niwatangulie ili niwaokoe. So kuna mambo unaweza pitia, sio kwa sababu Mungu haoni, anaona, na kuna kitu anataka kufanya. So wale ambao wanapitia mambo hiyo, jua kuna Mungu.
There's God.
Kuna Mungu mbinguni. Kama mimi ndio niko hapa, naweza ongea saa hii, naweza zungumza.
Eti unapeana ushuhuda.
Kamiti unanihoji, naweza zungumza.
Ni mkono wa Mungu.
Mimi nilikuwa nimeanza kunuka mpaka maiti. Nilikuwa nanuka maiti. Mimi mwenyewe nasikia nikinuka maiti. Mimi hakuna mtu alinitaka. Nilikaa church. Nilienda nikakaa church. So kwa church huko ndio nikakaa, nikaambia Mungu kama nikukufa, wacha nikufie hapa, nilikuwa mtumishi wako.
Na ukufa.
Si mimi ndio huyu.
And you're here.
208 mpaka saa hii niko hapa.
Glory to God. Kama tungekuwa na muda zaidi tungeendelea, but unfortunately time is not together with us.
Amen.
Lakini anyone ambaye yuko katika shida na matatizo, akiweka imani yake kwa Mungu, aache kuona matatizo. Finally God will come through for them in a great way.
Kabisa.
Alikujia katika maisha yako and you are still serving him. Macho yakarudi, afya imerudi, amerejesha mpaka uhusiano ambao ulikuwa umekufa kwa sababu yeye ni Mungu.
Amina. Amina.
Ala.
Na watu ambao wanaonanga ni kama yani mtu mnaangalia mtu mnaona ni kama hakuna mahali anaenda.
Yes.
Kuna mahali anaenda.
Kuna mahali anaenda kwa sababu hatma yake ipo mikononi mwa Mungu.
Mungu amemwandalia kesho yake ipo. Kuna kesho yake.
We anafahamika kama Reverend Samuel Oduor. Wow. Amekwambia yote. I don't need to add anything, but I want to tell you one thing. God is there. Mungu anakuona. Hali ambayo unapitia, kama matatizo ambayo walipitia kwao, God is seeing all that. And I know ya kwamba you'll also testify one day. Believe you me. Okay? Because he is God. Kamiti is my name. Hadi wakati mwingine. Bye. Hey, hey.